Twende mbele turudi nyuma katika jambo ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, ameweza kutekwa kwa upendo mkubwa sana na marehemu John Joseph Pombe Magufuli, na mara kwa mara amekuwa akimkumbuka na kuweza kumuenzi kwa upendo wa hali ya juu sana. Hili ni jambo ambalo linazidi kutupa faida, lakini pia linazidi kujenga amani, lakini pia na suluhu kabisa ya upendo. Yani hii imezidi kuwa ni moja ya taarifa ambayo wananchi wamekuwa wakivutiwa nayo sana kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama cha CCM, lakini pia ni rais wa awamu ya sita katika taifa letu la Tanzania. Upendo ambao anazidi kutengeneza, hii ni ishara njema sana kwa viongozi wanaopita, lakini pia hata kwa viongozi ambao wapo ndani ya chama, lakini pia na vyama pinzani kama chama cha Chadema, lakini pia na sehemu kadha wa kadha ambapo anazidi kuinfluence na anatamani sana upendo uweze kutawala nchi yetu ya Tanzania tokea nchi iweze kupata uhuru mpaka leo hii mwaka 2024. Bila shaka kumekuwa na upendo wa hali juu sana, na ndio maana amani inaendelea kutawala. Lakini pindi chuki kwa wananchi, chuki kwa viongozi wanapokuwa katika mizozano ama mizagamuo ya maneno ama kuwekeana unafiki, basi huwa zinaleta na kusababisha mambo ambayo yanaweza kaleta kabisa maafa katika taifa letu la Tanzania. Hivyo kwa kutekwa kiupendo sana hata na marehemu John Joseph Pombe Magufuli ambaye alikuwa akipambania na kupigania haki na akipambania kwa ukaribu sana amani katika taifa letu la Tanzania. Hivyo imekuwa nafasi pekee sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan pia naye kutekwa kiupendo na kuweka kumbukizi kabisa ya marehemu John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini kama kawaida, hii ni Hatuboi Media. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment katika channel pendwa ya Hatuboi.